Ebana, ni vita ya mapenzi, ni vita ya mapenzi. Kabla mwezi huu haujaisha, na imani tutaona mengi kutoka kwa mtu mzima Harmonize, Hamoninga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar, lakini kutoka pia kwa yule ambaye alikuwa ni bosi wake, lakini this time around ni mshindani wake, si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambaye alipewa na wazazi. Sasa ushindani umerudi upya, sasa hivi ni vita ya penzi. Nataka nikusogeze na kila kitu zile ambavyo kimeweza kuhappen mapema leo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Shout nyingi ziende kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 255 umekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea Kenya 254 umekuwa mnasema mnatupenda na sisi tunaelewa kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Wanetu kutokea 256 Uganda pia mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia na tuna recognize love hilo kupitia katika comment ambazo mmekuwa mkizidropisha kwenye comment section. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba vita imeanza tena. Vita ya Harmonize pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz imeanza tena. Imeanza vipi? As you remember kwamba October 2021 Harmonize akiwa nchini Marekani aliweza kumtambulisha girlfriend wake baada ya Sara. Yaani Sara alikuwa ni mke wake, lakini huyu ni girlfriend wake ambaye anafahamika kama Brianna, akiwa anatokea nchini Australia, akiwa ni mwanamitindo lakini pia ni mmoja kati ya mafashionista wazuri tu. Na baada ya kumtambulisha, baadaye alimleta ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, na mpaka this time around ndiye mtu ambaye anaenjoy naye penzi. Na sababu kubwa ya Harmonize ambaye aliitaja kwamba ndiye sababu ambayo imemsukuma yeye aweze kumtafuta girlfriend ambaye si Mbongo au si Mtanzania, anahofia kwamba WCB Wasafi au Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale pamoja na timu yake wasiweze kumtumia kwa namna yoyote ile, aidha kuweza kumrubuni kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na Harmonize. Hiyo ndio ilikuwa ni sababu kubwa ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kufanya choice hiyo. Sasa this time around kunacho kitu ambacho kimeweza kuhappen. Kwanza kabla hatujaweza kwenda mbali, huenda vuguvugu hili la kivita la Harmonize pamoja na Diamond limeweza kuibuka tena. Ni kutokana na Harmonize baada ya kutaja kwamba siku ya tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 za mwezi March 2022 ni tarehe ambazo inabidi aachwe kidogo ili yeye aweze kufanya carnival ambayo ataifanya maeneo ya Tabata shule. Ni carnival ambayo itaweza kuhappen siku hizo tatu, lakini kilele cha carnival hizo itakuwa ni tarehe 5 ambapo wasanii wengi tayari wameshawekwa wazi ambao wataweza kuwapalaa wakazi wa Dar es Salaam maeneo ya Tabata shule. Msanii Otile Brown, Otile Breeze atakuwepo, ni mmoja kati ya watu ambao atawakilisha 254 Kenya, lakini msanii Skales all the way from Nigeria pia ataweza kukipakaza akiwa anawakilisha nchi ya Nigeria. Msanii Marioo kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kutokea katika record label ya Totobad, lakini pia mtu mzima Harmonize mwenyewe, mtu mzima Eddy Kenzo all the way from 256 Uganda pia ni mmoja kati ya watu ambao ataweza kuhusu katika sherehe hizo. Mwanadada Dayna Nyange all the way from Morogoro mji Kasolo ni mmoja kati ya watu ambao watakuwepo, lakini Awilo Longomba pia ni mmoja kati ya watu ambao wataweza kuperform. Big Fizzo atakuwepo, lakini Bruce Melodie pia all the way from Rwanda atakuwepo. Angela the Black Queen all the way from KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide atakuwepo. Yalinego all the way from Ethiopia ni mmoja kati ya watu ambao ataweza kuhapenisha, lakini mtu mzima Amoni wa Central Zone pia ni mmoja kati ya watu ambao watahusika. MC Bala atahusika pia, lakini Johnny Flog ni mmoja kati ya watu ambao atakuwepo. Kinata MC, Ibra, Angela, Kusa, Stamina, Salafina, Satibi, Maarifa, lakini Baddest 47, Fik Fameica all the way from Uganda, AT Mfalme wa Zanzibar, Chid, Kill, Benipo, Mabantu, Sholomwamba, Dulla Makabila, Mzee wa Bwax, Lord Music pamoja na Kayumba ni moja kati ya watu ambao watakuwepo katika tamasha hilo. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baadaye hivi nitakusogeza na sehemu ambapo tiketi zinapatikana, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya Harmonize kuwa ametangaza tarehe kwamba atafanya tamasha lake tarehe 3, tarehe 4 mpaka tarehe 5, ni kwamba Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga tayari ameanza kuhaha kwa namna moja ama nyingine, na ameonyesha mwaho huo baada ya kutangaza siku ya mojawapo kati ya siku ambazo zitakuwa ni siku za Carnival, siku ya tarehe 4 kwamba March, kwamba ataweza kuachia EP yake, na EP Ni EP yake ya kwanza toka Diamond Platnumz aanze maisha yake ya kimuziki. Sasa kikubwa ambacho bidi kifahamu ni kwamba Diamond Platnumz kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: "Yes, March 4th 2022, my first EP ni Music Life. Guess the title." Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, EP ya kwanza katika maisha ya muziki wangu. Unadhani tuiiteje? Lakini Harmonize pia mwenyewe akaona sio kesi wala sio dawa, kwa sababu mshikaji ameamua kujaa mwenyewe na ameniingilia mwenyewe kwenye tarehe ambayo nimetangaza kwamba ni kati ya tarehe ambazo nitaweza kufanya Carnival. Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa, na yeye akaweza kupita katika ukurasa wake wa Instagram na kuwajulisha mashabiki kwamba "I just recorded the song of the year", kwamba alirekodi wimbo wa mwaka, dropping 4th of March 2022, one day before the biggest show, Afro East Carnival, and I need everyone come sing with this special one. Akawa ametag Bakhresa. Bana, kikubwa sasa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu hawa tayari wameshaingiliana kwenye tarehe. Huyu anafanya Carnival lakini anarelease ngoma na huyu anarelease EP. Hatujajua Diamond Platnumz ataweza kurelease EP kwa ukubwa gani. Maybe ataweza kuandaa show, maybe ataweza kuandaa event yoyote, maybe ataweza kuiruhusu tu iweze kutembea kwenye digital platforms kwa maana ya Deezer, Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music na nyingine nyingi. Hatujajua ataweza kuiachia kwenye mtindo upi, lakini tunategemea kwamba ni siku ambayo itaweza kuchangamka ndani ya game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni siku ambayo ina ushindani mkubwa, ni siku ambayo ina vitu vingi hapa kibongobongo ambavyo tutaweza kuvishuhudia. Sasa najua na maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Itakuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kumbuka kwamba tayari na Fundamental Media na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuaccess my information yayo. Na shout out kwa wanetu ambao wamekuwa mkiweka comments zenu kwenye comment section, mnakumbuka kulike pia mnakumbuka kushare, lakini wanetu pia mmekuwa mkisubscribe kwa wingi mpaka inatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic na kuendelea kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Sasa moja kati ya vitu pia ambavyo vinasubiriwa this time around ni the way ambavyo Harmonize ameweza kuwaalika wasanii kutokea nje kuja kwenye tamasha lake. Sasa hatujajua na Diamond Platnumz kwenye EP yake ni moja kati ya EP ambayo ameifanya yeye kama yeye au ni EP ambayo ameweza kuwashirikisha mastaa wakubwa kutoka nje ya nchi. As you remember kwamba mwaka jana ni mwaka ambao Diamond alisafiri mpaka nchini Marekani kwa ajili ya shughuli za kimuziki, lakini pia alionekana na wasanii wengi wakubwa kwa maana ya wasanii kama akina Wiz Khalifa, wasanii kama akina Snoop Dogg, wasanii kama akina Akon, wote ni wasanii ambao alionekana nao. Sasa tujajua kwenye EP wataweza ku happen, Lela Zele Nsito ni kitu ambacho kita happen. Nategemea kama una maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka ku like na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shakalaka.